Fresh, eh? Tunaye afisa, hii ni Global TV, tunaye afisa masoko kutoka DSTV. Kuna ile ambalo anatuambia. Mambo vipi?
Poa poa kabisa.
Uko poa?
Niko vizuri sana sana.
Hichi kitu ambacho tunakiona sasa hivi Tanzania ni kitu ambacho kama kimekuwa kigeni hivi kwa Watanzania. Nini siri ya mafanikio ya DSTV kutuletea movie kama hii hapa Bongo?
Alright, DSTV ni kampuni ambayo inatoa burudani. Na burudani sometimes zinaweza zikaanzia nyumbani kama ilivyo vingamuzi vyetu, lakini pia hata nje ya nyumbani. So DSTV tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba wateja wetu wanapata burudani hizi kwa kila kona, kwa maana akiwa nyumbani na nje. So siku ya leo hapa tulipo ni City Mall na tuna launch filamu inayokwenda kwa jina la Bad Boys for Life. Ni filamu ambayo inafuatiliwa sana ulimwenguni. Kwa wale ambao wanafuatilia zaidi, tuliona ya kwanza itoka 1995 ambayo Will Smith na Martin Lawrence walishiriki. Ya pili katoka 2002 kama sikosei, kwenye 2002 huko pia Will Smith pamoja na Martin Lawrence walishiriki, na ya tatu pia Will Smith pamoja na Martin Lawrence wameshiriki. Kwa hiyo ni movie ambayo kwanza kwa wale wafuatiliaji wa enzi hizo wanatamani kufahamu safari hii wanafanya nini cha tofauti. Kingine kwa sisi ambao tunapenda franchise hizi movie ambazo zinatoka kwa mfululizo alafu ni action movies, tunatamani kujua kwamba kuna nini ndani yake. So kama DSTV tukaona ni vyema kesho movie inatoka ulimwenguni mzima. Sisi tumeamua kuleta kwamba hii inakuwa ni pre VIP screening. Tunakufanya wewe mteja wa DSTV, mwanafamilia, uweze kuiangalia kabla ya watu wengine wote ulimwenguni kuiangalia. Ndio kitu ambacho tunakifanya siku ya leo hapa. Tunafanya uzinduzi, pre-screening, VIP treatment kwa ajili ya wanafamilia wa DSTV kuweza kuiangalia filamu hii Bad Boys for Life kabla ya watu wengine wote kuiona ulimwenguni. Ndicho ambacho kinaendelea hapa.
Na mtu kama anataka wakati inapotolewa ulimwenguni kote, DSTV, mtu ambaye anamiliki kingamuzi cha DSTV atafanya fanya nini ili aweze kuenjoy burudani hii kutoka DSTV?
Yeah. So DSTV tuna huduma yetu inaitwa Box Office. Hii ni huduma ambayo kila movie inapotoka ikamaliza kuzunguka kwenye theater, kwenye cinemas kama hivi, ndipo zinaingia moja kwa moja kwenye box office. So in case mteja akaona kwamba leo hajapata nafasi, ikatoka kesho ulimwenguni hakupata nafasi ya kuangalia, asi off. Baada ya kutoka tu kwenye cinema zinaingia ndani ya box office. Ukiwa na kingamuzi chako cha Explorer Decoder DSTV utaweza kuangalia movie hii ikiingia kwenye box office. Lakini hata baadaye pia tutaileta kwenye huduma zetu, maana vifurushi vyetu. Kwa hiyo mteja ambaye anafuatilia na analipia vifurushi vya DSTV, hasa hasa kile cha premium na hata hivi vingine pia ataweza kuangalia movie hii pale ambapo itakuwa imetoka kwenye cinema, imetoka box office, then itaingia kwenye video on demand za kawaida. Kwa hiyo ataweza kuipata hiyo.
20 Okay. 2020 DSTV imejipangaje katika kutoa burudani kwa Watanzania? Tumeona mmeanza vitu vingi sana kama hivi burudani ya movie.
Oh, yes.
Vitu gani vingine ambavyo unawaahidi wapenzi wa DSTV?
Kama kumbukumbu zangu ziko sawa, tulikuwa wote wiki iliyopita pale Johari Rotana. Tulizindua msimu wetu wa local content, filamu za Kitanzania, tamthilia na movie kali za Kitanzania. Haya yote ni mwanzo mzuri wa 2020. So tumemaliza Kitanzania. Leo tuko hapa kwa ajili ya Hollywood, huduma movie kali za Kimarekani zaidi. Lakini pia kuna vitu vingine vingi vinaendelea kuwepo. So cha msingi naomba tu niwaambie wateja wetu, kama hujajiunga na DSTV, pata sasa. Ofa yetu ni shilingi 99, unapata kila kitu kuanzia decoder, dish, kifurushi mwezi mmoja bure compact, na pia unaweza ukafungiwa bure endapo utapiga namba ambayo nitaitaja. Ambayo ni 0659070707. Hii ni kwa wale ambao hawana DSTV, lakini kama nilivyosema 2020 tumeianza vizuri. Tumezindua juzi, tunazindua leo na vingine vingi vinatarajia kuendelea kuwepo. Lakini pia huduma na vitu bora ambavyo vinaendelea kuwepo ndani ya vingamuzi vyetu. So wateja wajiunge nasi ambao hawana, na wale ambao wanayo basi waendelee kulipia huduma zao za DSTV, vingamuzi vyao mwisho wa mwezi, vifurushi waendelee kulipia.
Umeeleweka vyema sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766.
348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.